TV Updates.
Kampuni ya Meli Tanzania kupitia uwakilishi wake kitengo cha masoko na uhusiano kwa umma bado uko Zanzibar, na leo hii unabisha hodi mitaa ya Malindi katika ofisi za shirika la meli Zanzibar, ikiwa hii ni sehemu ya uhusiano lakini kubwa pia kubadilishana uzoefu. Tunakutana na mkurugenzi mtendaji wa SHIPCO Bwana Makame Hasnu Makame.
Leo tumepokea wageni tarehe 9 mwezi wa kwanza wa mwaka 2025. Tumefurahi kwamba tumepokea wenzetu, wafanyakazi wenzetu wametokea Mwanza kwa ajili ya maonyesho yetu ya Nyamanzi hapo, na leo wamekuja kutembelea ofisi za shirika la meli hapa Malindi. Kwa hiyo tumeshukuru na tumefurahi, na hii inadhihirisha ule umoja na mshikamano wetu katika hizi kazi. Tumebadilishana, tumefurahi na tutazidi kuendeleza huu ushirikiano kwa maslahi ya taifa. Ushauri kama ushauri kibiashara zaidi na kuisaidia nchi, ni vyema basi tukapata meli ya mizigo, aidha container au general cargo, ambayo itasaidia wafanyabiashara wetu. Meli hii ikiwa ni foreign going, ambayo inaenda maji makubwa, tuseme kama itachukua mizigo China au Dubai, basi naamini kwanza tutasaidia kupunguza bei ya bidhaa hapa nchini, kwa kuwa tarifu yetu haitoenda zaidi katika ku maximize profit, bali ni kutoa huduma, lakini at the same time kuangalia tusiende kihasara.
Bi Eugenia Punjila, yeye ni afisa masoko mkuu TASHICO.
Leo tumepata nafasi ya kuwatembelea wenzetu wa SHIPCO, shirika la meli la Zanzibar, kwa ajili ya kubadilishana uzoefu na kupata mawili matatu, kwa sababu na sisi tuna mpango wa kuja baharini. Kwa vile wao ni wazoefu, wameweza kutuambia nini kifanyike ili tuweze kufanya kazi vizuri tukiwa baharini. Tumekuja huku kwa ajili ya maonesho ya Mapinduzi. Kwa hiyo ilikuwa ni nafasi nzuri, ni wakati mzuri sana tuliokuwa nao hapa. Tumejifunza kwamba kuna uhitaji mkubwa wa usafiri kwa njia ya maji, hasa wa safari za mbali kwa ajili ya container na loose cargoes. Kwa hiyo kumbe katika mipango yetu tunatakiwa tufanye mipango ya kupata meli kwa ajili hiyo.
Na baada ya hapo shughuli za uwakilishi zikaendelea katika banda la TASHICO kwenye viwanja vilivyopo Nyamanzi, Dimani hapa Zanzibar.
Maonyesho ya 11 haya unayaonaje?
Maonyesho mazuri kwa sababu lengo ni kutoa elimu na taasisi nyingi zimejitokeza katika kutoa elimu. Kwa hiyo ni maonyesho ambayo yatazidisha kutoa elimu katika jamii kwa sababu watu watajifunza katika mambo mbalimbali ambayo walikuwa.
Kutoka hapa visiwani Zanzibar, mimi ni Edmond Rutajama na hii ni Meli TV ya kampuni ya Meli Tanzania TASHICO.